Qala almuallif rahimahullah, napita haraka haraka. Wa alfikratu fi llahi bid'a, kufikiri kwa Allah ni bid'a. Yani ukimuona mtu kakaa hapo vipi, namtafakari Allah, hiyo ni bid'a. Kwa sababu kwanza hutafikia natija, hakuna matokeo utakayopata. Pengine ukawa mwandazimu pia, sababu unafikiri kitu ambacho hutafika mwisho, kwa sababu hakuna kiumbe anayemjua Allah jalla waala kwa kaifia, hakuna isipokuwa maana. Allah azza wa jalla kataka tumjue kimaana. Hiyo inatutosha sisi kutuweka katika level anayoikubali Allah jalla waala. Hali yoyote tutakayoishi mwanadamu hapa duniani, mwisho yote utakufa tu, na siku unakufa hautasikitikia ulichokiacha abadan, utasikitikia hiyo safari. Ndio maana mwanadamu anatamani wakati ule anakufa, kama itafaa atoe mali zake zote ziende kwa ajili ya Allah, lakini haiwezekani tena. Kishafikia roho katika gharghar, lakini mwanadamu hujua anakufa roho inapofika katika gharghar, wanajua kumbe sasa ninakufa hivi sasa, kumbe hapo ni too late, kila kitu hamna tena, huwezi kufanya chochote. Toba haikubaliki hapo, mipango yote haikubaliki hapo, ndio unakwenda mzima mzima vile ulivyo. Kwa lazima Muislamu atambue hili, kwa sababu kufa kupo kwa uhakika na kutakuja. Liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallam, tafakkaru fi lkhalqi wala tufakkiru fillah, fikiri katika viumbe na wala usifikiri kwa Allah jalla waala.